Kanisa.
Amina.
Kwa jina naitwa Riana Mgaza. Nilikuja hapa mwezi wa 9 mwaka jana. Nilikuwa nasumbuliwa na kukosa watoto kwa muda mrefu. Nilikuja hapa nimeteseka kwa muda haipungui miaka 3. Nilikuwa nikipata ujauzito watoto wanapotea,
Inaharibika.
mimba zinaharibika na kuitwa majina tu mengi ambayo yalikuwa yananiumiza sana na kunivunja moyo. Lakini kuna siku nilikuwa nimekaa nyumbani nasikiliza redio, ndo nikaja nikasikia kuna nabii anaitwa Nabii Tesha nyuma ya Bunge.
Amen.
Basi nikaja hapa, ilikuwa siku ya Jumatano, nimekaa zangu pale, kapitwa na usingizi. Kuna mtu akaja kuniamsha. Eti kumbe naye niamsha ndo nabii. Nikamuuliza mama Neema, eti huyu ndo nani? Akaniambia nabii. Jamani, huyo nabii mwenyewe. Basi nikasikiliza, baadaye nikatoka. Nikampigia simu mume wangu. Vipi? Nikamwambia, huyo nabii mwenzangu kama jana tu.
Kama kule kwa jana.
Kwani kuna nini? Nikamwambia, tutakuja kuongea huko huko. Basi nilipofika huko kule nilikusema mengi tu.
Mimi nakwambia mnanisemaga. Unajua kuna muda natafuta mtetea hakuna nakosa. Ni maneno.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtakuwa mnanitetea. Wangapi mtakuwa mnanitetea?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema na mimi nitakutetea.
Na mimi nitakutetea.
Haleluya.
Amen.
Haya, sawa bwana, mtende kwa haraka haraka, Mungu sasa amekupatia muujiza, tumshukuru Mungu ehe.
Nashukuru Mungu baada ya kuendelea na maombi hapa na kufuatia kile nabii alichonielekeza.
Ndio.
Kutumia maji, mafuta. Hasa sasa mafuta ndio yalionitetea sana.
Kabisa.
Kwa sababu nilikuwa napaka na kunywa na kanyaga.
Yes.
Kwa kweli baada ya muda nikapokea ujauzito. Nikaja tena nikakuelekeza.
Ndio.
Ukanipa tena maelekezo mengine.
Ndio.
Ilipofika miezi 7 nayo ikaanza kuteteleka. Hapo katikati nilikuwa siji kanisani.
Ndio.
Kabidi nirudi.
Ikabidi urudi. Waambie watu ambao wanakimbiaga. Ikabidi urudi maana mimba inataka sasa kupotea tena.
Nikabidi nirudi. Kurudi kidogo kanisema sema.
Kakunyoosha.
Nikarudi kwenye nini maelekezo ulionipa.
Amen.
Nikaendelea na maelekezo yale. Kwa kweli namshukuru Mungu. Baada ya kufikisha mimba miezi 7 na nusu kwenda miezi 8, nikapiga ultrasound nikaambiwa na mapacha.
Patia Yesu makofi.
Amen.
Na umejifungua tayari mapacha. Tuambie tu ni wa kike wa kiume.
Na mapacha wa kike wote.
Yes. Patia Yesu makofi.
Amen.
Haya, mshawishi mtu ambaye hapa anatafuta mtoto ana mwaka wa 4. Na amekuja, mwambie kitu.
Na washauri wa mama wa dada ambao wanatafuta watoto. Kwa kweli ukija hapa, cha kwanza inua na ni imani yako kwanza.
Asante.
Kwa maana usipokuwa na imani, kwa kweli utaona unachoelekeza kama vile unapotezewa muda.
Ni kweli.
Kwa sababu mimi mwanzo mwenyewe nilikuwa sina imani. Lakini baada ya kunyanyua kiwango changu cha imani, kwa kweli Mungu amenitetea na amenitendea.
Ndio.
Leo
Ongeza makofi kwa Yesu. Asante sana.